Akipata pesa ataniletea. Ukifikiria hivyo utakuwa umeanguka. Ya, inataka wewe unampatia, yeye anajipatia. Ukapatia na full potential. Ukitaka patia na full potential, wewe kata ile mambo ya mauzia kufikiria ati.
Hi guys, karibu sana kwenye show ipendayo, show inayotambulika kama Piga Story na Mtaa ndani ya Frotop Media Online TV ambayo inafanyika kila siku ya Mwenyezi Mungu, na pia wewe unaipatia support kuhakikisha kwamba una like na comment, na pia unahakikisha kwamba unaweza ukaview video zetu ambapo unakutana nazo kwenye Facebook, pengine umekutana nazo kwenye YouTube, hata pale kwenye TikTok. Na leo tumetembea kwenye studio, na pia studio ni studio, studio niseme ni cyber, but ndipo ambapo Mahuru Mtapeli ambapo anafanyiwa shughuli zake zote za kimanagement na pia kuweza kufanyiwa editing za video zake. Na pengine kabla tuweze kuweza kusonga, tungependa kumsalimia Mtapeli tuweze kujua ametuitia nini kama wana Frotop Media. Ni aje?
Poa sana.
Na naona umetuita hapa kwenye media na pia tumekuja na kamera moja, lakini sije kukujalisha sana. Labda hebu tuambie ni nini ambacho, kwa sababu tutakujua Mahuru Mtapeli, tuambie unataka kutuambia nini leo, kwa maana wewe ndio na content.
Oh, watu wengi wamekuwa wakiuliza Mahuru Mtapeli studio zake, Mahuru Mtapeli manager wake, Mahuru Mtapeli ni nani anamuuploadia vitu, nani ana support Mahuru Mtapeli. Oh, Mahuru Mtapeli ndo manager wangu. Naweza jiintroduce hadi yeye tu.
Oh, huyu ndo manager.
Ndo manager, ndo ananisupport hivyo hivyo tu.
Oh, okay, asante sana. So tuongee na manager.
Ongea na manager tu.
Kwani kikubwa zaidi umetuita kwa sababu ya manager wako.
Manager, mpe story ya manager.
Oh. Ni aje?
Fiti sana mkuu.
Safi kabisa.
Yeah.
Ase, karibu sana kwenye runinga yetu ya Frotop Media.
Yeah, nashukuru.
Na mimi naitwa Frederick.
Mimi naitwa Double J. Yeah.
Nadhani tukizungumza Double J inakuwaga ni, hebu tuambie Double J inamaanisha nini?
Hapana, sasa kwambia Double J inamaanisha nini? Ni jina tu ya channel.
Oh, so hiyo ni channel ya kazi.
Hiyo ni channel ya kazi, lakini saa hizi sasa tuko na Mahuru, tunaongelea Mahuru Mtapeli.
Na hebu kabla tuweze kuongea ongea tusimalize uondo, umesema unaitwa Double J.
Yeah, wanaita Double J ama Smart JM.
Smart JM. Unashughulika na nini kwanza?
Mimi sana sana nafanya mambo na computing kidogo, mashini mashini.
Ndio.
Ya vitu za online services pia nafanyia watu wengi sana. Nafanya kama cyber na pia sana sana vijana wadogo huwaga tunasaidiana.
Kwa support.
Ya kuwachapa support.
Mtapeli amesema ya kwamba wewe ni manager wake. Wewe ndio unammanage.
Ya mi humshughulikia.
Kuanzia tumezoea kusikia manager kuona kuwa na manage kuanzia mavazi, chakula na malazi.
Ah, hiyo yetu haijafika hapo. Huyu bado kijana mdogo, hajafikisha hiyo ligi ya kusema ati anamanajiwa mavazi na hizo vitu mingi sana. Lakini mara mingi wakati anachapa shoot ama anataka kwenda nje, huwaga anaongelelezwa mavazi, sijui anataka kofia ingine, viatu, anataka kuchapa kladi. Sasa lazima unamshikia kidogo ya. Hiyo sasa ndio inakuwaga support yenye tunakuwaga nayo. Haijaenda ligi kubwa, lakini ligi ndogo yenye tunaweza tunamwekelea, tunampatia.
Hebu tueleze kidogo ulikutana naje na Mtapeli mpaka kwa manager wake?
Huyu mtoto kipaji unajua ije itajificha, ya inakaa kikohozi lazima itoke. Ile ndio itakuwa kipaji sasa. Ile kipaji mtoto anaingia katika mtaa hivi unachikile msee yako like amechukua ngoma wengine anaimba vizuri. Akiimba zake mwenyewe unaona ako na laini ya mamistari. Ile mistari ameipanga kwa ufasaha, yani anakaa mtoto yani like ako na ile ushairi ndani yake. Yeah? So mara mingi huaga anakuaga na ile ubunifu mingi ya maneno. So mnakaa naye, si mtu atanyamaza, amekaa tu hivi ameongea ameongea, unaona amekupatia baka insight. Si kama watoto wengine unapata mtu amekuja amekutoka vitu. Sasa utamwacha kwa kazi, utapata bado ana maintain vitu kama hizo. Alafu sasa kuna ile kipaji yako nayo, ameimba imba. Sasa nikamuuliza, kijana, kwani unajua kuimba? Sasa mimi nafanya hizo vitu. Sasa tukaanzia na hapo pole pole. Yeah.
Na ulikutana na yeye, yeye ndiye alikuomba support ama wewe ulikutana naye aje? Yaani mlifika fikaje mpaka ukasema kwamba sasa huyu ako na kipaji, naweza kuwa manager wake nikammanage?
Ah, hii mimi siwezi kukwambia ati nani aliuliza mwingine. Hii ni kitu automatic, ha? Yaani mtu akupatiana huwaga hachapu ndio apatiane. Mimi huwezi ukanichapa nikupatie. Mimi nikiona unahitaji na kupatia, ya?
Naam.
Lakini sasa naye tena ukiona akona kipaji unamuuliza, buda boss ya hadi lini unafikiria uko na ngoma labda? Akaandika laini moja mistari, nikamwambia hebu nichapie rap nisikie.
Sasa akanichapia rap yenye alikuwa nayo ya kwanza, nikamwambia, "Eh buda, hiyo iko na mistari ngapi ama iko na stanza ngapi?" Akaziandika, ilikuwa na ubeti nne. Nikaona hiyo wimbo iko sawa, repetition yake iko sawa. Nikamwambia, si unaweza ukajaribu studio? Akaniambia ah. So kutoka hapo hivyo ndio tulianza sasa, akawa like tumefungua channel, tumefungua Facebook, tumefungua Twitter, vitu kama hizo. So unaweza kumpata Mahuru Mtapeli, Mahuru Mtapeli underscore ya Twitter, vitu kama hizo utampata sasa. Huwaga namuuploadia sasa hizo vitu nyingi huwaga ambazo anazifanya.
Naam, na mko na studio zenu ama studio mwaga mnampeleka studio za nje?
Ah, studio hatuna. Lakini studio hasa tunajifanyaga either tunaenda za Gilgil ama tunaenda za Ol Kalou ama Nakuru. Yeah, lakini tunakuwaga na watu wengine wa cameraman wanatoka nje. So wanakujaga wanatuchukulia hizo cameras, wanakuja wanatuchukulia videos wakati tunafanya shooting. Lakini za locals tunajifanyia wenyewe, tunafanya editing wenyewe hapa.
Oh, so after shooting mnakuja kuedit hapa kwenu.
Haya, after shooting tunafanya editing na tuna upload vitu.
Okay. Na labda tukizungumzia nyuma kama Mtapeli, hili jina la Mtapeli nadhani ni jina ambayo lina sound kama jina la wakora kwa lugha ya Kiswahili ya lugha nyepesi.
Yeah.
Labda ni kwa nini we kama manager na nyinyi kama nyinyi team mlichukua mkasema mumuite Mtapeli?
Wacha nikwambie, association ya watu, usiende kutafuta jina unaenda unajiita Yesu katikati ya wajanja. Unajua? Usifanye hivyo. Ama usiingie katikati ya mapolisi alafu unajiita sasa wewe ndio ati wewe sasa ndio mwizi. Hauwezi ukafanya hivyo. Lazima unafanya association, wewe una associate na penye huko. Sasa kama ukiingia katikati ya wahuni unatafuta jina moja wagenge, ya. Sasa unapata mwingine ameenda anaitwa Mike Sonko. Sasa alibadilisha jina tu kwa ajili ya kuassociate na wale wadela. So pia sisi tunatafuta ile jina kwa ajili ya association, unaona? So Mahuru Mtapeli, sasa anakuwa katikati ya wale wasee wanakuwa watapeli watapeli hivi. Sasa unapataga hivyo, hiyo nitagua link yani.
Kweli. Una benefit aje kutoka kwake?
Ah, mimi siwezi nikakwambia ati na benefit vipi. Mi tuna support vijana, mi pesa yangu sasa siwezi nikakwambia ati kuna vile biashara tunafanya naye. Unampatia support kwanza agrow kwanza afike penye anadai.
Adai.
Unaona? Sasa akifika pale juu, hiyo sawa. Ukipata saa akiwa amesimama, yeye atafikiria agonge kickback. Kuna kuwaga vitu zingine zinaitwa kickback yani kikompyuta unasemaga garbage in garbage out, unaona? Ya unampatia ikijaa pomoni itamwagika. Lakini saizi usiseme ati ianze kumwagika, bado haijafika mahali ile biti ya kumwagika.
Kuna ukianza kuanza kuangalia hao wasanii wakubwa, unakutaga pengine wakifika stage wanaanza wakiwa wana manager, kuna watu ambao wana support. Wakifika stage wanakimbia wale management walikuwa nao, na wakifika ile wamesha grow wanakuwa wanafika sehemu sasa wanaachana na kukumbuka yule mtu mwenye amemsaidia. Labda hiyo kitu ushawahi kuwa nayo ya kwamba siku moja mtapeli atakuja kukimbia.
Ah, hiyo mawazo mi sina. Mi nakwambia unajua, ukiwa mtu wa kupatia, usipatie ukingojea kickback. Hiyo utakuwa unajikosea mwenyewe. Hauwezi ukapatia na full potential. Ukitaka patia na full potential, we kata ile mambo ya mauzia kufikiria ati huyu buda boss nitampatia leo, kesho akifikisha subscriber maybe 10,000, 100,000, 1 million, ati akipata pesa ataniletea. Ukifikiria hivyo utakuwa umeanguka. Ya, inataka wewe unampatia, yeye anajipatia tu. Akifikiria kickback atakuja mwenyewe.
Na kuna story ambayo kuna time huyu kijana aliwahi kuupload kwenye, alikuwa amewahi kuandika sana kwenye Facebook account yake, but ilikuwa deleted. Ya kwamba wewe ndio unaitwa Jimmy. Yeah, wewe ndio unaitwa Jimmy.
Jimmy.
Ya kwamba thank you my manager, sijui kwamba ulimtoa kwenye street, alikuwa sijui anatumia drugs. Ni ukweli ama ilikuwa ni kutafuta kiki ya kwamba anatumia drugs na nini?
Hiyo sio kutafuta kick. Hao ni watoto unawajua. Mitaa unaonaga mtu wako like. Mi naweza sema mimi sasa, mi situmii mihadarati, mi situmii masigara, mi situmii hizo vitu zote. Yaani official. Mi nikiona mtu anakaa ni kama anatumia hizo vitu kidogo, ukimwachilia aende azidi na hizo vitu, atazama. Ni kweli alikuwa anatumia moja mbili, lakini sasa huwezi ukamwachilia azidi. Lazima unamwambia hii kitu double sio fiti. Ya lazima umwambie wewe toka hapo hivyo, achana nayo. Lakini naye tena akachukua ile advice, unaona? Sasa hiyo ndio kitu ambayo ilinipendeza. Moja tu akichukua advice hiyo uko sawa, unaenda naye. Lakini kama angekosa kuchukua nimwambie ati oh, Siku ya leo sijui wacha kuvuta sijui nini, alafu kesho tena nimpate bado ako nayo, kesho ingine bado, mpaka mimi mwenyewe na yeye mahusiano inakuwa nini, inakuwa tofauti. Lakini kama alikubali kuiwacha, sasa iko sawa.
Na unafanyaga wewe mwenyewe unafanyaga aje kusudi kusukuma jina la Mahuru Mtapeli kuweza kusonga?
Hizo vitu za kusukuma, yani lazima unatengeneza maposta, vitu zingine kama hizi hapa, unaona kama hiyo hapa, hii hapa ni posta tu, yani unatengeneza posta unawekelea juu, ama unatengeneza kwa Facebook account unamtengeneza vizuri, then unaweka postings.
Ndio.
Sababu sana sana unapata watu wengi wanakupatia maposta, wanakulipisha kitu kama maybe 300, 200, yani kukutengenezea tu post peke yake. Unajua ile blogs post, mi ukiingia kwa my account unapata blog post mahali fulani. Sasa kama yake nikitengenezea mtu blog post namlipisha, lakini sasa kwake mimi simlipishi. So nampatia free network, free internet na nini ya kufanya, akikaa chini yetu ni kuupload vitu zake. So mara mingi huaga hakuagi na ile ati bugudha ya kusema ati ya sina ati ile services internet services, hiyo ni 100% ako nayo yani.
Hakuna.
Yeah, hiyo uko nayo.
Labda kuna mtu okay, hii naweza nikaenda nayo.
Ah, hiyo unaweza tumia.
Okay, so na mimi naweza nikamsupport Tapeli. Okay, tuende kwenye mambo ya Mtapeli. Mpaka sisi ni boss wake. Labda mnapelekanaga aje kusiku kama yeye, wewe kama manager na boss wake kwenye malipo hapo hivi?
Ah, mwanzo nilikwambia hii kitu, ligi ambayo tumefika saizi kwa malipo, ukianza kutafuta kwa malipo utakosea. Yeah. Sasa saizi ni kukuza kipaji. Saizi kukuza kipaji italipa. Yeah, hiyo sana ndio inakuaga yani ile target, kukuza kipaji italipa, lakini usiseme ati malipo kwanza. Malipo ileti kipaji, lakini kipaji inaleta malipo.
Ndio.
Yeah.
Na kwenye nyimbo zake sijawahi kusikia ametaja Double J Smart Computers na sijawahi kusikia ametaja Jimmy. But some posts ambazo na post kuna Jimmy na Double J nadhani.
Sasa nakwambia ile kitu ukiingia kwa mziki, mziki si mimi, mziki ni yeye.
Ndio.
Unaona? Mziki sasa ni yeye na environment. Unaona environment?
Yeah.
Kwa hivyo sasa mimi nakuja wapi kwa environment? Kama ameingia kule kwa base, mimi sitaki kuingia kwa base. Kwa hivyo yeye anaenda anaimba zake, anakuja nao tunatengeneza. Lakini kwa poster utanipata pale. Kama ni kupost tunapost pamoja. Unaona? Lakini kwa mziki, mziki anacheza kivyake.
We kama manager, nadhani hata shughuli za interview sasa hivi wewe ndio ungeshughulika, but yeye ndiye ametuita.
Hii inaitwa kujituma. Inaitwa kujituma brother. Unajua sasa mimi namwambia ukitaka kusonga we niambie. Ukipata contact ya mtu fulani we niambie. Sasa mara mingi unapata ameingia amekupata kwa WhatsApp labda. Ya, sasa kama amekupata kwa WhatsApp mimi nimempatia internet. Kwa hivyo watu wenye watapata ni hiyo ni kazi yake, lazima ajitume. Sasa mimi niko kwa biashara yangu hapa hivi ndani, yeye anakuja ananiambia. Mimi naangalia kenye anahitaji, namwambia unahitaji hiki na hiki, mimi na uwezo wa kufanya hivi. Sasa mimi nikiwa na uwezo wa kumfanyia hivi nampatia. Penye sifiki siwezi.
Ni kama sehemu gani ambapo haufiki?
Hai. Sehemu ya madela, unajua saa zingine unaweza pata anaitisha maybe cash float kubwa. Anakuambia anataka kuchapa shoot, ako na ngoma kama 4 5, inakugharimu almost 15,000, zingine 12,000. Maybe ambao tuko nao unapata tunacheza na ligi ya 4000, 5000, 6000. Sasa hizo za juu utatoa wapi? Sasa unaona itabidi umempatia moja moja kila siku. Sasa inachukua muda sana kabla achape shoot ingine. Yeah. So tukipata mingi kidogo anaweza kuwa nafanya shoot haraka haraka. Lakini saizi inatuchukua muda kabla hatujachapa shoot mara mingi.
Maybe ushawahi kuitisha support kwa viongozi ama ushawahi kuhitaji support yoyote kwa mwananchi ama kwa kuweza kufikisha kiwango kile ambacho mnataka shoot video na nini?
Ukweli ni kwamba support ya environment ama ya wananchi wengi ni ma youth men, yeah, ambao wanakuwa na ile hamu ama inawabamba yani. Unajua tunasema kuwabamba. Yeah, ambao inawabamba ndio huwaga wanatupatia support saa zingine. Lakini wadela wengine unapata msee utampatia ile maoni ama nini, alafu yeye mwenyewe ameanza kuambia sasa itakusaidia vipi? Unaona? Yeye haoni ile mtoto yani ametoka kutoka kwa drugs amepanda juu, alafu ako na mobilization. Huwaga tunawatumia kwa youth mobilization, unawatumia kwa sasa wale watu wengine huwaga waone hivyo.
Until ifike ligi ambayo wao wenyewe wanakuja, sasa itakuwa sawa. Lakini saizi support iko chini, support iko chini.
Ya, kuna ilikuwa ni till ya Equity, so Tapeli. Kuna till ya Equity ambayo iliwahi kutolewa ambayo support Tapeli.
Ya hiyo support Mtapeli ya kwa ametoa na chini ya kwake Equity. Wakati tulikuwa tunafanya shoot ya ngoma ya tatu. Ya. Sasa hiyo chini yenyewe bado inafanya kazi, itapatia namba yake ya simu kwa pale. Ya, kupatia namba yake ya simu unaweza ukamchapa support. Ya, inaweza kuwa sawa.
So kuna ambapo mnapungukiwa, mnahitaji support ya wananchi.
Ya, support ya wananchi, goodwill, well wishers wakiweza, hiyo sawa. Anampatia support, tuta appreciate sana.
Okay, hebu wapatie pale paybill pengine kusudi waweze kupata kusupport, kwa sababu tunahitaji watu, tunahitaji mtu ili kusudi uweze kuwa mtu, na tunahitaji watu kwa kuweza kufanya mtu awepo.
Yeah.
So kwa sababu tunahitaji Tapeli aweze kuwa ni kijana ambaye ametoka kwenye drugs na ameweza kufanya mziki wake uweze kufikisha ujumbe kwa wale vijana au wale watu wenye wako pale hivi, na tungependa upate pale paybill ndio mtu aweze kuweza kusupport.
Paybill ambayo iko labda nimpatie namba yake ya simu direct, unajua? Tumpatie namba yake ya simu direct itakuwa sawa. Kwa ajili ya kukosa kumix zile outsiders, zile well wishers, hiyo inaitwa grants. Yeah, ili kukosa kuhusisha ati grants na pesa nyingine za kazi, tumpatie namba yake ya simu direct, atatupatia namba.
Unajua wewe ni manager.
Yeah.
So kama manager kuna vitu ambavyo unakuwa lazima uvisimamie, hususan kama paybill hiyo mwenye mlikuwa mmetoa.
Yeah.
Hiyo paybill inakuwa hivi. Wewe kama manager unapeana namba ya paybill kusudi kuweza kusupport kazi ya kijana wako.
Yeah.
Sasa ukipeana namba ya simu ni kama send money.
Namba ya paybill basi tutapatia 247247 ya Equity.
Yeah.
Tumia 247247. Namba ya simu weka account number 0715 300 844.
Hiyo ndio 07,
0715 300 844. Yeah.
hiyo ndio paybill ya,
Hiyo ndio paybill 247247, weka namba ya simu 0715 300 844.
hiyo ndio namba ya Double J.
Yeah, hiyo namba ya Double J.
So hiyo ndio paybill ambapo mtu akitaka kusupport muziki wa Mauru Mtapeli msupport.
Mahuru Mtapeli unaweza.
Na pia after nadhani ni vyema kama mtazamaji utapokuwa una support unahakikisha kwamba una screenshot your message, then unasema kwamba wewe ndio umetuma, kisha jina lako tunaweza tukapata kwamba ni fulani na umetuma kwa nia gani. Ukituma screenshot, hiyo namba inapatikana mpaka WhatsApp nadhani.
Yeah, iko sawa.
Iko WhatsApp, utatuma kwenye WhatsApp na itakuwa ni asante sana. Turudi kwako Mtapeli. Ni kitu kipi ambacho unajivunia kuwa na manager?
Kwanza manager, ile support yenye amenipea.
Acha kuogopa sauti ya manager. Ukitoa sauti kama acha kuogopa manager.
Manager tumekaa sana yeye, siwezi muogopa kwanza juu ndo amenitoa huku kwa street. Street ni ngori kwanza. Sasa support ya kwanza mi sikuweza kwenda studio, ya pili, ya tatu. So ya kwanza hadi ilikuwa hit song. So mi nilikujanga nikamlilia nikamwambia niko na doba fulani na wasanii fulani kadhaa. We ni push kwenye utaweza. Na yeye alikuwa ule msee hadi we uko na talent, so mi akanipea do, akaniambia we enda urecord. Na ukimaliza we utaniambia. So amekuwa msee mwenye amenisupport juu kufanya project mingi zangu zote ni yeye amenisupport mpaka place tunafika. Yani hadi ananishutia do bana, nieditia, ananiwekea kwa nini. Hivyo tu amekuwa tu akinisupport tu hivyo.
Asante. So huo una kikubwa zaidi ni kumshukuru na kuendelea kuwa na moyo kama huo.
Mimi kumshukuru tu.
Labda katika management yenu ya Double J, mko uko peke yako ama mko wengi?
Saa hizi tulikuwa wengi but ilienda tulikuwa tunapiga comedy. By the way tulikuwa tunapiga comedy hapo. Hapo Double J. Ukiingia hapo utapata tulikuwa wasee wengi, tulikuwa rebo fulani hapo watu wengi. But unajua saa hizi kila mtu gava penye imetufikisha kwanza ndio imefanya wasanii wapotee juu kwanza. Huwezi enda kushoot na una unga kitu ya kwanza. So tukaenda hivyo tukapoteana, content zilikuwa mob most, tulikuwa tumeshoot vitu mingi. So ilikaenda hivyo kupata kila mtu ako shughuli zake. Na watu wakaingia mboka mboka choche hivyo hivyo. So mimi nilistick na mamanager juu tulianza Moja from day one tulianza na yeye. Na hivyo tu ilikuja tu hivyo tu, na saizi penye tumefika tuko na yeye bado. Amenanifanyia poster kai, pata poster kai ani charge, unaona poster kai ani charge.
Kama hii.
Ananitolea kitu safi. Tuna post tu. Yaani amekuwa msee supportive tu.
Okay. Asante sana. Na kikubwa zaidi yenye ungeweza kusema pale kwenye kamera kuhusiana na watu ambao wanakutazama, kwa sababu imenigusa sana story yako kwamba ulikuwa drug, eh?
Mimi nilikuwa mgori sana.
Sawa, sema kitu pale kwenye kamera, labda pengine ujumbe kwa wale watu ambao wanakutazama. Naam.
So mimi naweza ambia kila mtu ananitazama hapo aniende anisubscribe, atusupport, apost smart hapo Double J, asubscribe hapo, aingie hapo Mahuru Mtapeli, mafans wangu wote na watambua sana. Mnisupport hapo. Alafu tena bado saizi tuko juu ya dimanga, hatuna do. Mtusupport kwa hiyo paybill my manager amewapea hapo. Tuone kata za kushoot. Vitu ni most kitu iko ni ati hatuna do ya kufika hapo juu. Story ni refu.
Okay. Asante sana mpenzi mtazamaji wa Frotop Media, kama jinsi ulivyosikia tulikuwa na Mtapeli kwanza tulivyoanza muda wakati na hivi sasa, na pia ulivyosikia tuko na Double J Smart Computers, ndio management ambayo ina manage Mahuru Mtapeli kuhakikisha kwamba Mahuru Mtapeli anaweza akakufikisha video na pia na audio, na usije ukasahau kusubscribe kwenye account ya Double J Smart Computers, na usije ukasahau kusubscribe kwenye account ya Mahuru Mtapeli kwa kuweza kupata zile ngoma ambazo zinaweza zikakufikisha na kukufikishia ujumbe popote pale ulipo. Na pia usije ukasahau media upendayo, media ambayo inakuletea kila kitu ambacho unakipenda, kuhakikisha kwamba unaipigisha hatua, inajulikana kama Frotop Media. Na Frotop Media inakuwa inakuleta show mbalimbali, ikiweza kuleta kama music time, story time, piga story na mtaa, na pia zinginezo nyingi, kwa kuhakikisha kwamba wewe inakuweka katika kilele, kuweka katika ile roho ambayo unapenda. Nikisema mengi zaidi nadhani nitakuwa naharibu sana. La kwangu jina ni Fredrick